Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa tulionayo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, UNHCR na wadau wake waendelea kuwasaidia raia wa DRC wanaorejea baada ya kuyakimbia makazi yao kutokana na volkano ya mlima Nyiragongo. Je, ni marafiki zako wangapi ambao kwa hakika wanafanya kazi sawa na kile walichokisomea? Vipi upande wako? Tutakuwa na taarifa kuhusu swala hilo. Na leo katika mashinani tutasikia kutoka kwa mkurugenzi mtendaji wa shirika la Umoja wa Mataifa la kukabiliana na ukimwi UNAIDS. Karibu. Na tuanze na habari za punde zaidi kutoka hapa UN, ambapo katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amelaani vikali mashambulio ya siku ya Jumatatu yaliyofanywa na waasi wa Allied Democratic Forces ADF dhidi ya wakimbizi wa ndani huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC na kusababisha vifo vya raia 55 na wengine wengi wamejeruhiwa. Taarifa ya msemaji wa Umoja wa Mataifa iliyotolewa Jumanne usiku jijini New York, Marekani, imesema waasi hao wa ADF walishambulia kambi ya wakimbizi wa ndani zilizoko karibu na mji wa Boga jimboni Ituri na mji wa Tambi jimboni Kivu Kaskazini na kuua raia hao 55. Katibu mkuu ametuma salamu za rambirambi kwa familia za waliouawa kwenye mashambulizi hayo, huku akiwatakia ahueni ya haraka majeruhi, pia akitoa wito kwa mamlaka za DRC kuchunguza haraka matukio hayo na kuwafikisha mbele ya sheria wahusika. Kwa kina taarifa hiyo utaipata kwenye wavuti wetu. Na katika taarifa nyingine, shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR na wadau wengine wanawasaidia watu waliolazimika kuyakimbia makazi yao baada ya mlipuko wa volkano katika mlima Nyiragongo nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Wengi walivuka mpaka kwenda nchi jirani ya Rwanda. Taarifa ya Assumpta Massoi inaeleza zaidi.
Volkeno inatomboka sana, tremblement iko na maake busiku batu abalale na mchana unakutana manyumba ziko zinaanguka.
Joyce huyo raia kutoka DR Congo ambaye amekimbilia hapa Rubavu nchini Rwanda akisimulia alichoshuhudia huko kwao jimboni Kivu Kaskazini ambako volkano kutoka mlima Nyiragongo ilianza kulipuka tarehe 22 mwezi uliopita wa Mei. Video ya shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR inaonyesha misafara ya kuingia Rwanda, iwe ni kwa magari au kwa miguu, kila mtu akibeba kirago alichoweza kuchukua. Esther, mkimbizi kutoka DR Congo, anasimulia akisema,
Twagiye kubona habaye nk'igihe cya saa 10
tuliona mlipuko wa moto kutoka volkano ya Nyiragongo saa 12 jioni. Moto ulisambaa, uliua watu na kuharibu mashamba pamoja na nyumba na vijiji. Tulikimbilia Rwanda ili kuokoa maisha yetu.
Kugana ino mu Rwanda.
Baada ya kuingia Rwanda, wakimbizi hawa wake, waume, watoto na vijana wanasajiliwa, ambapo shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR pamoja na wadau wanawapatia pia msaada wa chakula na malazi. Esther bado ana kumbukumbu za kule alikotoka baada ya volkano kulipuka, akisema,
Ibintu byangiritse, ibyungu,
mali zetu zote ziliharibiwa, vikiwemo vifaa vya nyumbani na vyakula pamoja na nyumba yetu. Mbuzi wetu wote walikufa, kila kitu tumeacha DR Congo.
nta kintu dufite.
Kwa sasa basi, angalau faraja ya wakimbizi hawa ni kwamba kuna mahali pa kujihifadhi na mlo ambao unaleta hata tabasamu kwa watoto. Mara ya mwisho mlima Nyiragongo kulipuka volkano yake ilikuwa mwaka 2002 ambapo watu zaidi ya 200 walikufa na wengine 100,000 walipoteza makazi yao. Mlipuko wa mwaka huu umesababisha vifo vya watu 32 na watu 350,000 wanahitaji msaada. Volkano ya mlima Nyiragongo inatajwa kuwa miongoni mwa volkano hai na hatari duniani.
Unaelewa nini unaposikia kutoka kwenye vyombo vya habari au sehemu mbalimbali watu wakisema ndoa za utotoni? Tuungane na Flora Nducha anayetuambia maana yake, hali ilivyo ulimwenguni na nini kifanyike kuzitokomeza.
Kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa linashughulikia watoto UNICEF, ndoa za utotoni ni zile zote zinazofungwa kabla ya wanandoa kufikia umri wa miaka 18. Huu ni ukiukwaji wa haki za binadamu. Japokuwa sheria zinapinga ndoa hizi, lakini tabia hii mbaya bado inaendelea ulimwenguni kote. Ndoa hizi za utotoni zinaweza kusababisha matatizo makubwa ikiwemo unyanyasaji wa kijinsia, kunyima haki ya masomo na kubwa zaidi, kuleta mateso maishani, hususan kwa wasichana. Shirika hilo limeongeza kwamba wasichana hawa pale wanapopata mimba Watakuwa kwenye hatari kubwa ya kupoteza maisha wakati wa kujifungua ikilinganishwa na wale wenye umri wa kuanzia miaka 20 na kuendelea. Na hata wakipona, watoto wao wapo kwenye hatari ya kupoteza maisha wakati wanapozaliwa au miezi michache baadaye. Pia UNICEF imetoa takwimu ambazo zimegawanyika kwenye makundi manne. Mosi, asilimia 21 ya wanawake vijana walikuwa wameolewa kabla ya kufikia umri wa miaka 18. Hii inamaanisha kuwa wanawake milioni 650 wameolewa chini ya umri unaotakiwa, sawa na wanawake milioni 12 kila mwaka. Pili, idadi kubwa ya ndoa za utotoni, asilimia 37, inatokea kusini mwa jangwa la Sahara, nchi zinazoongoza zikiwa ni Niger, Jamhuri ya Afrika ya Kati CAR na Chad. Tatu, ni habari njema ambayo inaonyesha tatizo hili linaweza kukabiliwa, kwani zaidi ya ndoa milioni 25 ziliweza kuzuiliwa katika kipindi cha miaka 10 iliyopita. Lakini hapa kuna angalizo, ukanda wa Asia umeanza kupunguza kasi ya kuzuia ndoa hizo. Na mwisho ni wito kwa kila mmoja wetu kuzuia ndoa hizo, kwa kuwa tusipofanya hivyo katika miaka 10 ijayo, basi wasichana milioni 110 watakuwa hatarini kufungishwa ndoa wakiwa chini ya umri wa miaka 18.
Na punde katika mashinani tutabisha hodi UNAIDS, kwa hivyo usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni HabarizaUN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni HabarizaUN kutoka hapa Marekani kupitia kwenye channel yetu ya YouTube HabarizaUN na pia katika televisheni wa shirika. Tafadhali tembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa ajili ya taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele. Nchini Ghana, Benki ya Dunia pamoja na vijana wamebaini kuwa kwa kiasi kikubwa masomo yanayofundishwa shuleni na vyuoni hayamwezeshi kijana kujikimu na maisha pindi anapohitimu masomo, na mara nyingi vijana kujikuta wakifanya shughuli ambazo hata hawakuzisomea.
I didn't acquire them in school.
Huyo ni mmoja wa vijana wa nchini Ghana ambaye aliulizwa kama ujuzi anaotumia katika shughuli zake za kujipatia kipato aliupata shuleni. Anasema, sikuupata ujuzi huu shuleni. Hali hiyo ndiyo inayowakumba vijana wengine nchini humo ambao wamejikuta baada ya masomo wakirejea kuishi maisha yale yale sawa na wenzao ambao hawakuendelea na masomo. Mathalan, msichana huyu anasema aliishia darasa la 6, anafanya shughuli ndogo ndogo za mtaani. Huyu mwingine anasema
Mitee school
aliishia elimu ya kati, sasa ni mvuvi. Na huyu mwingine
I have a BSc, a first degree in banking and finance.
anasema yeye ana shahada ya chuo kikuu, amesomea masuala ya benki na fedha, lakini sasa anafanya kazi ya kutengeneza viatu. Tatizo ni nini hasa? Mauko Fume ni afisa wa Benki ya Dunia nchini Ghana anayehusika na ulinzi wa jamii na kazi. Anasema,
We realize that currently our system is set up for
Tuligundua kwamba mfumo wa sasa umewekwa kwa namna ya fanya mtihani na faulu, hali ambayo haisaidii mtu kuweza kuendana na soko la ajira.
write an exam and pass, which isn't helping to be able to fit into the labor market.
Chapisho la ajira kwa vijana la Benki ya Dunia nchini Ghana linasema maeneo ya kipaumbele kwa ajira kwa vijana katika maeneo ya vijijini na mjini ni kilimo na kilimo cha biashara, mafunzo ya ujuzi, kukuza ujasiriamali na maeneo mengine kama hayo yenye faida kubwa. Na sasa katika mashinani tuungane na mkurugenzi mtendaji wa shirika la Umoja Mataifa la kukabiliana na ukimwi UNAIDS Winnie Byanyima na ujumbe wake, ikiwa ni mwaka wa pili dunia ikikabiliana na janga la COVID-19.
We are in the second year of a pandemic that has affected us in more ways ever have imagined.
Tuko katika mwaka wa pili wa janga ambalo limetuathiri kwa njia nyingi zaidi ya vile tulivyofikiria.
A year ago, the barrier to ending COVID-19 was science.
Mwaka mmoja uliopita, kizuizi katika kutokomeza COVID-19 ilikuwa ni sayansi, lakini leo ni ukosefu wa usawa.
But today, it is inequality. Our power as leaders right now from our courage.
Nguvu yetu kama viongozi inatokana na umoja wetu na uthabiti wetu.
The most unrealistic thing would be to imagine that we could overcome this Global
Kitu ambacho tunaweza kujidanganya nacho ni kufikiria kwamba tunaweza kuibuka kutokana na janga hili
bila ya kuwa thabiti na kwamba tunaweza peke yetu.
crisis without being bold or that we can do it alone.
Nina imani kwamba tutashinda, lakini kwa pamoja.
I'm confident that we'll get through this together.
Shukrani sana Winnie Byanyima. Nami kufikia hapo naweka nukta siku ya leo hadi kesho kwa habari nyingine. Lakini kumbuka unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw na vile vile subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu HabarizaUN. Hali kadhalika Twitter rambaza HabarizaUN, na pia kiganjani tunapatikana kupitia app ya UNNews unayoweza kuipakua kutoka katika Apple Store au Google Play. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.